Vitu yanayokusumbua, hilo jini mahaba linalokukabili usiku ni jitu. Kimbia madhabahuni.
Sifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Oresta.
Unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Morogoro.
Umejisikia nini mpaka ukaamua kuokoka?
Nimejisikia furaha. Yaani nimefunguliwa, yaani nashinda hadi kujielezea, sijui nijielezeeje.
Hivyo hivyo jieleze.
Yaani naona furaha ya ajabu.
Na kitu gani kilichokuvutia ukaamua kuokoka?
Kwa sababu nilipitia kwenye misukosuko mingi sana hadi leo, maana yake niseme bado nipo kwenye misukosuko.
Amina, asante sana.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Devota Pascali Mataluma.
Unatokea wapi?
Natokea Buguruni.
Umejisikia nini mpaka ukaamua kuokoka?
Nimejisikia furaha sana.
Na kitu gani kilichokuhamasisha ukaamua kuokoka?
Nimeona tu wakati tulionao inabidi tukae na Yesu.
Amina, asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Unaitwa nani?
John Mwananyamala.
Unatokea wapi? Umejisikiaje leo ulivyompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Naam.
Umejisikiaje leo ulivyookoka?
Nimesikia vizuri sana.
Na ni kitu gani kilichokuhamasisha ukaamua kuokoka?
Kwa maana maisha yangu yalikuwa nyuma sana, nilikuwa matatizo sana. Ndio maana yake unaamua kwamba niende kanisani.
Amina, karibu sana.
Asante.
I am not alone. You are here. I am not lonely. You are here. You are here with me. And if Christ be in me, I have overcome. I have overcome. And if Christ be in me, I have overcome. I have overcome. Oh, oh. I am not alone. You are here. I am not lonely. You are here. You are here with me.
More music at premiumniger.com.
And if Christ be in me, then I have overcome. I have overcome.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani nyinyi ni washindi. Bwana asifiwe.
I have overcome. I have overcome. And if Christ be in me, I have overcome. I have overcome. And if Christ
Na jina la Nyosha miguu.
Sifa na utukufu tunakurudishia wewe Jehova. Tazama muda na wakati kama huu Bwana, tunapoenda kanisani, uwepo wako Bwana uende ukamiminike Jehova. Damu inenayo mema iendelee kunena mema juu ya watoto wako Jehova, ukatulinde na kututetea Baba, ukatuongoze sawasawa na mapenzi yako Bwana Mungu. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Damu tunaenda kupata. Mungu, tunapotoka mpaka kanisani Bwana, uwepo wako ndio ukamiminike juu yetu katika jina la Yesu Kristo na kuamini.
Tarehe 15 kwa katika kanisa la Mama Dr. Gertrude Rwakatare hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Watu hawa leo wameokoka, wamempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wao. Sijui wanajisikiaje ndani ya mioyo yao. Maana kumpokea Kristo ni hatua moja na ubatizo ni hatua nyingine. Sijui wanajisikiaje. Hebu sitaki kuwasemea mimi. Hebu kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Leonard Ewe Muname.
Amen.
Ni Mpogolo, mimi natokea Buza, naishi Buza.
Unatokea wapi? Buza. Nini kimekusukuma kuja leo Mlima wa Moto kwanza?
Baada ya kupata shida nyingi na kuona kwamba dunia watu, mimi nikaamua kwenda.
Oh.
Nasema amina kabisa, Mungu abarikiwe.
Umempokea Mwokozi wako leo?
Nimempokea Kristu kwa moyo mmoja.
Amen.
Amina.
Na umejisikiaje baada ya kuja kuokoka na kubatizwa?
Nimejisikia faraja na hali ya mwili wangu naona afadhali.
Hebu fanya hivi kweli. Hebu fanya hivi tuone. Watu walikuwa na shida wapi?
Nimekuwa nasumbuliwa na mguu, lakini sasa hivi hali inaendelea vizuri.
Wapi mguu wapi?
Mguu wa kushoto kwenye vidole vinachoma choma, na sasa hivi naendelea vizuri.
Shida ni nini? Amen.
Najua Mungu ataleta neema kwa jina la Yesu.
Na una furaha baada ya wokovu.
Nina furaha sana.
Uponyaji upo kwako.
Amina kabisa.
Nani unaitwa nani?
Naitwa Devota Pascal Mataluma, natokea Buguruni.
Amen. Unatokea wapi? Rwakatare kanisani leo.
Ndio.
Nini kimekusukuma?
Kiukweli kilichonisukuma ni kwamba nimeamua nikimbilie kwa Yesu, maana duniani kuna mapito mengi sana.
Kwa nini?
Nimeamua nikimbilie kwa Yesu, nije nimpokee Yesu ambaye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe unamwamini Yesu kwamba anaweza akatatua matatizo yako?
Yaani naamini 100% na nina furaha na ninaahidi sitamwacha.
Naona unasemaje juu ya watu ambao hawajaokoka mpaka leo wako duniani huko wanahangaika?
Nawaita wamama wenzangu na wajawazito, maana mimi mwenyewe kila nikikaa, kila nikiamka nakuta damu zinazidi kupungua. Juzi naambiwa nina damu 8 na siumwi. Nimeamua nikimbilie kwa Yesu kwa kweli.
Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu.
Ndiyo.
Ipo inanena mema kwa ajili yako na utaongezewa damu ya DA.
Ninaamini. Yaani najisikia vizuri, najisikia nipo mpya.
Kuna upya ndani yako.
Ndiyo.
Amen, amen. Hebu nasemaje kwa kanisa la Mlima wa Moto juu ya Dr. Gertrude Rwakatare kama askofu?
Kwa kweli nawaita Watanzania wenzangu, kimbilieni kanisani Mlima wa Moto. Kuna uponyaji, uponyaji upo.
Wanaoteseka kule, wenye magonjwa, wenye nini, unawaambiaje kwa
Nawaambia wakimbilie huku, hamna pesa, hamna gharama. Ni bure, wokovu bure na uponyaji bure.
Amen, amen. Unasemaje juu ya kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God ulivyokuja leo na wokovu uliopokea na ubatizo, unasemaje kwa ujumla?
Mimi kwa ujumla nasema kwamba Mlima wa Moto wako vizuri na tuko wote na Mama Rwakatare na shauri wanaume wenzangu na wazee waje Mlima wa Moto ili waweze kuponya kutokana na binadamu.
Amen.
Binadamu sio mtu mzuri. Nafikiri nyimbo mmezisikia naimbwa shauri ya binadamu. Kwa hiyo